45 Young Africans bao 2 wanafanya comeback ya kibabe. Pengine mchezo ulikuwa namna gani kwako ulivyotazama?
Yaani mchezo ulikuwa mzuri, lengo na madhumuni mnyama alikuwa anataka tushinde. Kama tulivyokuambia kwamba sio, yani Simba ishabadilika, sio tena Simba ile. Kwa hiyo kama umeona tumewapiga goli mbili za haraka haraka na wakapagawa. Wakafanya comeback wakarudisha. Game imeisha 2-2, ni mpira, lakini sisi tulikuwa tunataka tuwageuze, tuone hatua ifike, tuone Yanga naye akiona anashangilia sare. Asikwambie tu anashangilia sare kwa sababu anaongoza ligi. Yaani sare ambayo mwenyewe hajaamini macho yake. Tumetoka kumfunga, tumempiga goli mbili, kafanya comeback kapata sare. Zile zama za kusema sijui back to back, sijui back to back, tumemalizana nazo. Yaani tumemwambia sisi sasa hivi akikutana na sisi ushindi wake sare, lakini tutapiga kila siku.
Ndio, ni siri ni nini ama shida ni nini iko Simba?
Simba imetoka, sisi hatuna shida. Yaani swala la shida hapa hamna. Tumepiga kamba mbili yeye kachomoa.
Mara kadhaa imekuwa yakitokea haya, hata klabu bingwa kwa
Hamna mara kadhaa, mara ya mwisho juzi kapigwa, tumechukua kombe.
klabu bingwa pia mnaongoza goli 2 mnafanywa comeback.
Klabu bingwa sisi tuna robo finali kibao. Msimu huu tumeenda klabu bingwa tulikuwa tuko vizuri. Kikosi hiki mwakani unavyokiona sisi klabu bingwa tunafika mpaka finali. Na ndio maana tunakwambia hii huyu kocha wetu angeanza tangu before. Sisi Yanga sasa kwa sisi tunaongoza ligi sio Yanga. Lakini nikwambie tu leo goli mbili alizozipata Yanga hata zisahau katika maisha yake. Tumempiga kamba mbili. Mimi niseme tu kama mpira wa bongo utahamia katika uamuzi wa halali, mtashuhudia mpira mzuri tu. Lakini mipira yetu ilikuwa inaharibiwa sana na waamuzi. Unakuta Simba labda sometimes tunacheza mpira mzuri, maamuzi mabovu ya waamuzi yanapelekea Simba kukosa matokeo. Lakini leo tumepata sare kwa sisi wenyewe kushindwa kulinda magoli yetu. Lakini sisi Yanga kwenye mpira wa halali hatuwezi. Hata kesho aje tena, hata Kigamboni sisi tunaenda, sisi tunamfunga.
Lakini safari hii mchezo huu ulikuwa unawapa matumaini sasa kwenye mbio za ubingwa.
Matumaini yalikuwepo kwa sababu Simba tumetoka kushinda. Na leo ilikuwa lazima tushinde, timu imecheza kwa morali, tumepata goli mbili.
Vipi sasa kuhusu mbio za ubingwa?
Mbio za ubingwa bado anatuongoza pointi 3 na ligi bado anaweza akadondosha kwenye mechi yoyote. Tumeshindwa kumstopisha. Amestopishwa mpaka na Mtibwa, tumeona akastopishwa na Mbeya City. Kwa hiyo nafasi bado zipo na ligi bado. Kwa hiyo nina imani kwamba ligi bado inaendelea na si matumaini yetu bado ni makubwa tu.
Zinabaki 5 zile zile.
Nakwambia vipi? Sisi hatumuogopi, zilibakia pointi 5 zipo vile vile. Kama atashindwa, tukishindwa, lakini sisi tunawaambia tuna kombe la Muungano, tumekufunga raundi ya kwanza sare, raundi ya pili sare. Hayo matokeo yake aliyopata yeye anayofanya anaongoza ligi ni matokeo feki. Ndio maana unaona kila siku kesi ziko mahakamani kwa ajili ya matokeo ya Yanga.
Pengine upande wa Mpanzu unafikiri imekuwa sababu ya nyinyi kutopata ushindi leo?
Hamna mchezaji yoyote wa Simba aliyepelekea sisi tukose matokeo. Ni mistake ya timu kwa ujumla, tumeruhusu goli mbili ambazo tulikuwa tunaongoza. Hakuna mistake ya mchezaji binafsi wala benchi la ufundi, ni mistake ya general katika timu.
Shukrani sana, kila la heri.
Safi.
Ta vipi?
Shwari, mambo vipi?
Hizo unatoka kama Luemba.
Kama kawaida.
Tuambie, dakika 90 zimekuwa za moto.
Ya, zilikuwa za moto sana. Timu zote zilijiandaa kweli kweli. Lakini naweza kusema nimpongeze mtani ambaye tumemuwahi goli mbili mapema, lakini amekuja kufanya comeback, ambaye amefanya comeback ya kibabe sana. Kweli mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu kweli kweli.
Matokeo ya leo yamefanya mtoke mikono nyuma. Unafikiri ni nini?
Mategemeo makubwa ambayo yapo kwenye mpira wetu kwamba sisi leo tungefanya vizuri, yani tungeshinda, tungekuwa tumebakisha alama walau alama mbili kumfikia mtani. Lakini sasa tuna sare yetu sisi kwao, wao walikuwa kama yani furaha kubwa, walikuwa wanaamini kabisa wataendelea kuwa kileleni moja kwa moja. Lakini kwa nini iko hivi? Kwa sababu timu zetu za chini, ukiacha hizi timu kubwa, hawawezi kucheza na Yanga yani kwa kiwango kile. Lakini laiti ungekuwa wanacheza kama wanavyocheza na timu nyingine au wanavyocheza na Simba, Yanga wasingekuwa wanajivunia hivyo, lakini wangeona bado wana safari ndefu. Lakini inaonekana zaidi shahiri kwamba uzuri Simba tumepambana kweli kweli. Mtani kasawazisha ndo mpira, lakini mpira wa miguu na matokeo matatu matatu yenyewe ndo haya. Kwa hiyo nipongeze wachezaji kwa kujitoa na pia niwapongeze mashabiki kwa kujitoa kuja kusupport Simba. Naamini bado game bado kadhaa, tuangalie mbele.
Mnafeli wapi wana Simba?
Hatuwezi, naweza kusema hatujafeli.
Pengine mbio za ubingwa ndo mnazikataa.
Hatuzikatai kwa sababu bado game zipo na yeye anaweza akapoteza kwa timu yoyote ile. Kimpira anaweza akapoteza na timu yoyote ile kwa sababu ndio football ilivyo. Lakini hata sisi hata leo tungeshinda, unaweza kuona tungepoteza na timu nyingine yoyote ikawa bado safari ndefu. Kwa hiyo kwenye mpira bado, lakini kimtazamo tu mtu anaweza kusema basi leo Simba ndio basi wameaga, lakini kimpira ninavyojua mimi bado.
Okay, sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, tuambie ndugu yangu, kwema lakini?
Kwema kabisa.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware, sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.